Baba, nadhani kampuni inaenda vizuri kabisa, na kama tunavyoona tumefika sehemu nzuri. Kiukweli mzee wangu, unaweza kupumzika kwa sababu naona sasa hivi umechoka na hata kuutizama vizuri kompyuta inakuwa ni changamoto kwa upande wako. Umepigana na hii kampuni kwa muda mrefu, lakini kwa sasa mimi Tobias naweza kupambana na kusimamia. Nikushukuru pia kwa kuweza kunisaidia mpaka nikayajua mambo mengi ambayo nilikuwa siyajui. Baba, nakushukuru pia kwa kuendelea kuiangalia familia yangu kwa ukaribu kabisa na kunipatia msaada wa mawazo na hata kifedha pindi ninapohitaji msaada wako. Baba, nataka utambue kwamba wewe ni baba bora katika hii dunia. Umenipa furaha na sijutii kukufahamu kama baba yangu. Ni miaka 5 sasa, lakini miaka 5 yenye faida. Tobias my son, kiukweli mimi nafurahi sana. Nimeona mabadiliko makubwa sana juu yako kwa miaka hii 5. Sasa hivi naweza nikaenda kupumzika nyumbani nikiamini kwamba yuko mtoto wangu, simba langu, likiwa linapigania kampuni. Tobias, nilikuambia utafanikiwa sana mbeleni na utavijua vitu vingi, kwa sababu nilikuwa naona ukiwa na hari ya kutaka na kuvifahamu vitu vingi. Tobias, nikwambie tu ni kwamba mimi baba yako kweli ni mtu ambaye najivunia kuwa na watoto kama nyinyi, na ni mtu ambaye kiukweli sijui hata niseme nini. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunibariki na familia kama nyinyi. Tobias mwanangu, najua kabisa nimeacha mtu bora katika hii kampuni. Najua kabisa utasimamia haki na utawalipa wafanyakazi wote mishahara kwa wakati. Baba, kwa hilo wala hata usijali kabisa. Yani baba yangu, utakaa pale nyumbani ukiwa unacheza na wajukuu zako, wakati mimi nikikuletea ripoti kamili ya kila kitu kinachofanyika huku. Baba, ile elimu ulionipatia kwa hiyo miaka 5 haikuwa ya bure. Ilikuwa ni elimu ambayo imenipambanua na kunifanya nikavijua vitu vingi. Kwa hiyo baba yangu, wala hata usiwe na shaka kabisa katika hilo. Mimi nafurahi kwamba kwa sasa tunaishi kwa amani, tumempata baba yetu, na kiukweli mimi zaidi sana tu nataka huu umoja, amani na furaha viendelee. Kuhusiana na kampuni, wala usiwe na wasiwasi, nitaiweza kwa sababu mimi najiamini katika kila kitu ninachokifanya. Baba, najua ya kwamba utafurahishwa na matunda yatakayokuja zaidi na zaidi, wala usiwe na shaka.
Mpenzi wangu, unajua inabidi hii mambo ya kukaa pamoja tu hivi mpaka tutaanza kufanana sura. Baba yangu kila wakati huwa ananiambia tufunge ndoa tuweze kuishi pamoja. Manake mimi sijamwambia baba yangu, unajua kama tunaishi pamoja, na laiti angejua hili, sidhani kama angeweza kuniruhusu nitoke pale nyumbani. Nimetoka kwa sababu nimemwambia nahitaji uhuru wangu binafsi, na kama unavyojua baba yangu hawezi kunikatalia hilo. Kwa hiyo Peter, fanya mambo, fanya fanya ukamwone baba yangu kama kweli unanipenda. Sio unakuja kukaa na mimi hapa, kumbe unakaa halafu huna chochote cha msingi na mimi. Tafadhali, mimi siko tayari katika kupotezeana muda. Imebidi tu nikwambie ukweli. Sitaki kufichaficha mambo wala kuzunguka zunguka. Sitaki kabisa, niwe muwazi mwanzoni kabisa.
Lucy, nakuelewa, lakini bado najipanga, na nikiwa tayari nitakwambia ili niweze kwenda kumwona baba yako. Lakini kwa sasa Peter, kwa kweli nazichangachanga. Unajua huwezi tu kwenda kumwona ule mzee kama unaenda kuona picha. Hapana, ni lazima tuweze kukaa, niwaambie watu wa kwetu na watu wa kwako, uweze kuwaambia ili tuweze kuanza haya mambo vizuri kabisa. Lakini pia mpenzi wangu bwana, usijali, maadamu mimi na wewe tunapendana na tuko pamoja, naamini kila kitu mbele yetu kitakuwa ni kizuri zaidi na tutaweza kukipigania na kukipambania. Mpenzi wangu, hebu kuwa na amani na mimi. Unajua sasa hivi maisha yalivyo magumu, tunajichanga hapa na pale, ili mradi basi tupate chochote kitu. Kwa hiyo usikate tamaa wala usivunjike moyo, tuendelee tu kuwa hivi, alafu tutaenda kuwaona hao wazazi. Hakuna tatizo kabisa katika hilo.
Mimi sikatai katika hilo, na unajua kabisa mimi wala hata sikupingi, lakini ni kwamba unatakiwa uelewe kwamba kila kitu kinabidi kiwe na mwanzo na mwisho wake. Yule ni mzee wangu, inabidi tuende kwa sababu hatujui kesho yake itakuwa vipi. Naelewa kwamba unajipanga, lakini huonyeshi juhudi katika kujipanga huko. Peter, ni kweli nakupenda na ni kweli najua unanipenda, lakini inabidi tufanye haya mambo sahihi. Na mimi nina pesa, wala hata usijali eti kwa sababu hauna pesa. Tutafanya chochote cha pamoja, ili mradi tu tusije tukafika huko mbeleni ukaje ukanigeuka, kwa sababu mimi naamini endapo tukishikana mikono kwa pamoja tutaweza kupaa na kufika mbali zaidi kuliko nikisema mimi niruke mwenyewe. Naweza nikachukua muda mrefu katika kufika ninapopataka mimi. Umesikia Peter?
Sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri kabisa, wala hata usiwe na shida. Nitakwambia basi pindi nitakapokuwa tayari, ili nitafute wawili watatu tuweze kwenda kwa baba yako. Lucy, naamini kwamba hautoninyanyasa kutokana na mali ulizokuwa nazo. Mimi sina chochote, unajua, nadunduliza huku na kule, lakini pia sina kazi ya maana. Najua kabisa kwamba nitapata, inaweza ikachukua muda, lakini nitapata. Katika hiki kipindi ambacho tutaishi pamoja, tafadhali naomba na kuomba Lucy, usije ukanifanya yani nikawa kama vile ndo basi sina pesa, hata sauti siwezi kutoa. Sauti inatokea tumboni na kuishia tumboni. Tutakaa na kufurahia kama ilivyokuwa ada ya kila wakati. Tafadhali, nadhani utakuwa umenielewa vizuri kabisa.
Andora, sikujua kama unaondoka mapema namna hii, mkwe wangu. Nilijua leo basi tutakuwa pamoja. Ha? Kwa sababu Tobias na baba yake wametoka, nikajua hapa nyumbani tutakuwepo pamoja. Na mjukuu najua hayupo. Eh? Andora, unaelekea wapi tena jamani? Eti mkwe wangu, yaani kila wakati mimi nabaki hapa nyumbani kwa kuwalindia nyumba, nakaa peke yangu na hakuna hata mtu jamani. Nilitegemea hata basi tuwe tunapiga stori mbili tatu za hapa na pale, lakini naona kila mtu anaondoka. Wewe na wewe unaelekea wapi? Manake kama ni duka leo umesema kwamba unalifunga duka ili uweze kuwepo nyumbani siku nzima. Ama mmechoka kukaa na mimi, ama naagiza sana Andora? Eti mkwe wangu. Hapana, nitakuja muda sio mrefu. Kuna vitu ambavyo nilisahau dukani, vilikuwa ni vya mteja. Amenipigia simu anataka nikamfungulie aweze kuchukua vitu vyake. Nilikuwa sitaki kukusumbua, nilikuwa nataka niweze kutoka mara moja na kuweza kurejea. Sikuachi peke yako, lakini pia nilikuwa nafikiria wazo la kutafuta mtu ambaye utakaa naye hapa nyumbani pindi sisi tukiwa katika majukumu. Najua wakati mwingine unakuwa ni mpweke na uko peke yako. Unaonaje kwa hilo? Tuweze kutafuta mtu ambaye utakaa naye na ataweza hata kukupigisha stori. Nyumba yote hii kukaa mwenyewe najua inavyokuwa ni changamoto, lakini unajua hatuwezi kuacha shughuli tukakaa sote hapa nyumbani, na baba mkwe hatotaka hilo. Eti mama?
Naelewa, hata mimi nililiwaza hilo, lakini sitaki mniletee mtu ambaye atakuja kuwa tena nipasua kichwa na aanze kunisumbua mimi. Unaona, nilimwamini Mira nikajua kwamba basi Mira atakuwa wakati nyinyi hampo, wakati mwingine tutakuwa sote. Angalia mambo aliyotaka kuyafanya. Alitaka kumwekea sumu baba yake. Nilijaribu kulificha hilo, lakini nilishindwa. Niliona kabisa angeweza kuja kumzuru kaka yangu. Yaani huko nyuma ambapo tumetoka kulikuwa ni kubaya sana. Ndio maana naogopa kukaa na mtu wa tofauti, asije akataka naye kufanya upumbavu wa kuweza kutaka kumzuru kaka yangu. Sidhani kama nitaweza kulibeba hilo.
Andora, najua wewe unafahamu watu vizuri, utakayemtafuta awe
Mama mkwe, nakuelewa vizuri kabisa. Siwezi kukutafutia mtu ambaye atakuwa msumbufu. Hayo yalishapita kitambo kirefu. Usiogope tena. Unajua alijawa na chuki. Hakujua kwamba huyu ni baba yake. Sio lazima kwamba awe amemzaa, lakini amemlea. Labda huko alipo, sijui hata anaishi vipi. Lakini kama ningekuwa ni mimi yeye, ningekuja kuomba msamaha ili niweze kurudi katika maisha yangu niliyozoea. Lakini mama, unajua kila mtu ana namna yake ya kuweza kubeba jambo. Hatujui kwake yeye. Usijali. Labda ataelewa siku moja, na ataelewa kwamba nyinyi mlisimama kama wazazi wake na kuja kuomba msamaha kwenu.